Daily Dose ya SamMisago TV kwa hewa, push la kutosha kutokea kwa wenetu DSTV pamoja na Mbet. Na leo kwenye Daily Dose bwana amestep in Aunty Ezekiel. Mimi ni Danzo, you are Mr. Updater. Aunty Ezekiel kupitia ukurasa wake wa Instagram amesimamisha kidogo watu na kuwatuliza mashabiki kwa muda dakika kadhaa, na hii imekuja baada ya kudai kwamba ana tamko zito anataka kulitoa. Ilikuja baada ya kuposti picha yake akiwa airport na mpenzi wake Mose Iyobo ambaye pia ni mzazi mwenzake au mzazi mwenza kwa mtoto Kuki, na kusindikizia na caption, labda kuna waliosahau au hawakuwepo mjini jamani, huyu mimi nimeanza naye anavaa Chicago Bulls, sina uhakika kama ulikuwepo, baadaye nitatoa tamko. Kisha akaweka hashtag ya ki emoji anacheka sana, ambapo mwigizaji mwenzake Jimmy Mafufu alicomment, da long time sana, kipindi hiki unauza naye ujugu. Ambapo pia Wolper alidrop kwenye post hiyo na kuandika, sema sikuangalia vizuri, ujue hii picha Shem Mo alivimba sana. Aunty Ezekiel, mi anti ungeniona huku leo nina pop kabisa kusubiri tamko ka. Lakini anti hakuishia hapo, aliposti picha nyingine tena akiwa ana mimba, alafu Mose Iyobo kampakata hivi na kusindikizia na caption, nikapata kamimba, walimwengu mpo na maneno juu, na waza sijui tamko niite waandishi au hapa hapa. Ambapo Shilole alikuja kucomment kwa kuandika, na watafuta mama yangu, achana nao, wanapenda vilivyopendeza, hawajui ulimtoa machochoroni, akamtag Aunty Ezekiel. Ambapo Wolper pia alicomment, yani da. Haikuishia hapo, pia Aunty aliposti picha nyingine akiwa na Mose Iyobo, na hizi picha zote ni picha za zamani, na kusindikizia pia na caption inayosomeka, tuna kabahati kupata kabinti special ketu, kisha akaweka kwenye mabano kiunganishi, wapo lakini bado. Esma Platnumz alidrop kwenye posti hii na kuandika, oya unatuchelewesha, tunasubiri tamko. Aunty aliposti picha nyingine akiwa na Mose, na picha nyingine hiyo pia ilikuwa ni ya zamani kidogo, na kusindikizia na caption, tukaacha kabisa Chicago na vilemba, alafu tamko ni baada ya huu muda kuanzia sasa hivi. So watu wanasubiria kwa ukubwa sana tamko ambalo Aunty Ezekiel anataka kulitoa. Ni kitu gani ambacho Aunty Ezekiel anataka kutuambia? Kwa sababu mastaa wamekuwa wakimiminika pia kwenye posti zake kutaka kujua tamko hilo linahusiana na nini. So tutakusanua kuhusiana na tamko hilo baada tu ya Aunty Ezekiel kushusha. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea tu kuwa karibu na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram SamMisago, Twitter SamMisago TV, na kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Nataka nikupe mchongo mwingine kutokea kwa wenetu DSTV, ambao this time ukinunua kifurushi chochote na DSTV basi utapandishwa juu ya kile kifurushi ulichokinunua. Nunua kifurushi chochote na DSTV na upandishwe juu ya kile kifurushi ambacho umekinunua. Na kutokea kwa wenetu Mbet ni kwamba sasa hivi ni msereleko na Mbet, bet bila bando kwenye app ya Mbet ukiwa na mtandao wa Vodacom. Pakua application ya Mbet sasa hivi na ufurahie kubeti bila bando na Mbet, ushindi usio na mipaka. Mbet, nyumba ya mabingwa.